Yes, hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Asante kwa kuwa mwanafamilia wa Hatua TV, maana najua umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV, lakini kama bado bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe kisha gusa alama kengele itakayokujia hapo, twende sambamba kabisa. Moja kati ya vitu ambavyo wengi hawakuvitarajia ni kuona upande wa pili wa Rayvanny. Of course, Vanny Boy Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao wanajulikana kwa ucheshi, ustaarabu, lakini na ukimya kupita kawaida. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimeibuka leo na kuenea sana ni moja kati ya producers Zest ambaye amemwataki Rayvanny na kumimina maneno mengi sana kwamba huwa haachani na watu vizuri, anadharau na stuff kama hizo, kwa sababu amekuwa attacked na issue hizo. Sasa Rayvanny naye hajaona kunyamaza. Hapa ndo kitu ambacho wengi wamekuja kuona upande wa pili wa Rayvanny kwamba na yeye kumbe Raymond Mwakyusa huwa anachukia. Mwanamuziki kutoka WCB huyu wa Safini ambaye pia lakini ni CEO wa lebo yake ya Next Level Music ameamua kumjibu mtayarishaji wa muziki, yani producer Zest, baada ya mtayarishaji huyo kumtuhumu kwa kumdharau kuwa jamaa anashindwa kuthamini watu waliomsaidia awali, madai ambayo Rayvanny ameyapinga vibaya mno na amekataa kabisa kama yeye ni moja kati ya watu ambao walisaidiwa na Zest alafu kama wamempotezea hivi. Sasa kitu kilichofuata ni Rayvanny kuja kumjibu Zest. Kwanza kabisa ngoja nikusomee ujumbe wa Zest ambao aliuweka katika ukurasa wake wa Instagram na kumtaja Rayvanny. Alisema, sio kwamba namchukia huyu dogo. Kwanza aliweka kipande cha wimbo wa Rayvanny wa zamani kidogo, ni video. Anasema sio kwamba namchukia huyu dogo, mimi nimemsupport sana toka akiwa underground nyumbani Mbeya mpaka amekuwa star, huwa namsupport bila malipo yoyote, lakini mwisho wa siku anakulipa dharau. Hata huu wimbo unaouona ambao alikuwa ameuweka pale nilimfanyia mimi mwenyewe kwenye studio za Moja Moja Records Mbeya, mpaka video nilihangaika mimi kumuomba Kikunizo amshutie. Mavazi pia niliforce mimi mwenyewe mpaka yakapatikana ili kipaji cha dogo kionekane. Sio wimbo huu tu, mpaka wimbo wa kwetu ambao ulimpa ramani nilianza kuufanya mimi nikiwa ndani ya studio za Plexit Records Tabata. Acheni niwaambie ukweli, dogo anamalizana vibaya sana na watu, hasa watu waliomsapoti, na watu hao ambao waliomsapoti kutoka zamani, sio mimi tu, hata Gachi B alimalizana naye vibaya sana. Ni kweli unatakiwa kutenda wema na kwenda zako, ila ni vema kuongea ukweli ili kuwajenga na wengine wakumbuke kumalizana vizuri na watu. Hichi kitu kinaathiri mwenendo wa muziki wake, ndo maana anakimbizwa na Konde Boy. Sasa Rayvanny bana hakunyamaza, akaja akamshushia naye bonge moja la lungu la maandishi kama kujibu hayo madai ya Zest. Na hapa ndipo watu walipokuja kujua kwamba Rayvanny naye bwana akiamua huwa anaamua kufunguka. Kwanza kabisa akasema, alafu sitaki kubishana na wewe, hivi unataka nifanyeje? Alimtaji kabisa Zest. Nifanyeje? Kwa mfano, nimefanya na wewe kazi kwenye Flowers, nimefanya na wewe number 1, nimefanya na wewe kazi kibao na hujawahi kuwa na ugomvi, na hatujawahi kuwa na ugomvi. Na juzi tu niko Mbeya nikapita kwenu, nimekutumia video, huwa tunaongea kwenye simu mara kibao, ghafla tu nakuta unaanza matusi. Una matatizo gani mzee? Zest, kipindi cha moja moja, yani ni juzi tu. Uliza wenzako wanaonijua kabla yako na naishi nao freshi tu. Sipendezwi unavyofanya masihara na hilo jina. Nimekuandikia hapa ili usije sema sikukwambia. Zest, mziki umeanza juzi juzi. Mi nafanya mziki na Freddy Kameta na kina PC, muulize hizo business wa Mbeya. Marehemu Mbuzax, nyie mmekuja juzi tu. Muulize Ng'ombe na Wasakatonge wananijua vizuri. Wewe na wenzako mmeanza juzi tu. Kitu kingine nikwambie, na kuheshimu, ila naona unavuka mipaka. Sipendezwi kabisa na huu ujinga unaofanya kucheza na hilo jina. Hujui ni pesa kiasi gani inawekwa kwenye hilo jina.
Wewe ni ndugu yangu, sitapenda uingie kwenye matatizo na kuonya mara moja kuachana na hilo jina. Zesty akaja kumjibu akamwambia, Rayvanny, huo muziki niliouanza juzi ndo umekupa hit kama number 1, chuma ulete na kusaidia kupata ramani kwenye mziki kupitia wimbo wa Kwetu. Jaribu kukumbuka kipindi huna hata hela ya umeme wa kuweka kwenye studio yangu, ndo ujibu kwa vitisho kama hivi. Sioni kitu ambacho wewe unaweza kunitisha. Jaribu kufanya chochote ni kuonyeshe mdogo wangu, acha ushamba wa kunitisha. Rayvanny akamalizia akasema, mzee, heshimu hilo jina, nakupa siku moja tu, toa kila unachojua kinachonihusu kwenye akaunti yako. Naona nimekaa kimya, unachukulia poa Zesty. So hii imekuwa kama majibizano na kuchimbana biti hivi kati ya Zesty pamoja na Rayvanny. Lakini watu wengi wamekuwa upande wa Rayvanny kwamba kama alimsaidia sawa, lakini mbona bado ameendelea kufanya naye nyimbo, hajamtupa, hajanyamaza, wala hajakaa kimya kabisa. Lakini si hilo tu, jambo lingine ambalo wengine pia wamemlaumu Zesty, nasema ina maana kipindi alikuwa anamsaidia alitaka amchukue awe katika studio zake au imekuwaje? Lakini nimepita katika mwenendo wa akaunti ya Zesty, nimeona amekuwa akimposti sana Konde Boy Harmonize. So hii ni dhahiri kwamba yeye tayari amehamia upande wa Harmonize na amekuwa akimsifia kinoma noma. Moja kati ya posti ambayo nadhani watu wengi wameichukulia kama hapa Zesty ndipo alipoanzia beef na Rayvanny, ni moja kati ya posti ambayo amemweka Harmonize na kuzungumza wazi kabisa kwamba kwa sasa huyu jamaa hana mpinzani, ni moja kati ya wasanii wanaofanya poa sana. Konde, endelea kukimbiza, sisi mtaani kwetu magoma yako yanalia sana. So ni moja kati ya vitu ambavyo wengi wameshuka na comments pale kwenye ujumbe ambao Zesty ameweka, huku wengine wakisema tenda wema nenda zako. Moja kati ya post ambayo aliweka picha ya Harmonize akiwa studio na kijiti, alafu akamwambia Konde Boy mmoja sawa na kina Rayvanny 200,000. Jeshi, unajua sana kama unamchukia, anajua sana kama unamchukia ukapimwa akili. Huu ni mtazamo wangu. Harmonize teacher, tunakukubali sana mtaani kwetu, tunasikiliza magoma yako tu. Hapo imetangulizwa na moja kati ya post tena ambayo aliiweka, anasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu, vijana wa sasa tuna vitu vingi vya kujifunza kutoka kwa huyu mwamba, akimaanisha Harmonize. Aliweka picha ya Harmonize pale. Huyo ni Zesty ambaye ni moja kati ya producers wakubwa kabisa nchini Tanzania na ana urafiki mkubwa sana na Kala Jeremiah, kafanya nyimbo nyingi, lakini pia ni moja kati ya producers ambao na wao huwa wanaimba. Kitu ambacho wengi wamekuja kumzungumzia Zesty ni juu ya kwamba na yeye amekuwa akiimba kwa sasa, kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vina stress nowadays. Of course Zesty mbali na kuwa producer ni mwandishi mzuri sana na ni mtu ambaye ana uwezo wa kuiga sauti yoyote ile. Japo kitu ambacho pia kina waumiza na kuwafikirisha wengi ni kwamba hivi karibuni pia ilienea taarifa ya kutokuwa na maelewano mazuri na msanii Amber Lulu, kwamba naye ni moja kati ya wasanii ambao waliwahi muandikia lakini wakaja kumletea dharau, jamaa akaamua apige chini. So kuna story nyingi sana zinazomhusu Zesty na wasanii mbalimbali. Sijui wewe una maoni gani juu ya hili ambalo ameliandika Zesty. Je, alikuwa sahihi kwenda kumwataki Rayvanny moja kwa moja? Na moja kati ya kitu ambacho anakisema yeye, anasema ameamua zungumze ili awe huru, kwa sababu kukaa kimya kunatengeneza chuki na yeye hataki wachukiane na Rayvanny kwa sababu ni ndugu yake. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV with you everywhere.